The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema urithi ni wako tayari. Urithi ni wako tayari. Mstari wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 18. Neno la Mungu nasema, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kila mtoto wa Mungu amezaliwa katika urithi usioharibika ndani ya Kristo. Kuna urithi kwa ajili yako. Mtume Paulo anazungumzia katika Waefeso sura 3 mstari wa 8. Tafasiri ya Amplified Classic, kama utajiri usioharibika. Nasema usio na mwisho, usio na mipaka, usio na kipimo, usiohesabika na usio na kikomo wa Kristo. Utajiri ambao hakuna mwanadamu angeweza kuutafuta akaupata. Wow. Mchungaji anaendelea kusema, ikiwa hii ni kweli, na ashukuriwe Mungu ni kweli, kwa nini basi kuna watu wengi ambao wanataabika maishani wakati wanapaswa kuishi katika baraka hizi kedekede za Mungu? Ni kwa sababu ya kutojua kwao kweli ya Mungu. Mungu alisema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si ajabu Paulo alisema katika Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Haleluya. Urithi tayari ni wako, lakini kwa kujifunza na kulitafakari neno unafurahia kile ambacho tayari ni chako katika Kristo. Kila kitu ambacho Mungu ameweka katika dunia hii si kwa ajili ya malaika au yeye mwenyewe, bali kwa ajili yetu. Ikiwa ni kweli, kwa nini Mkristo afanye kazi bila kikomo ili tu kupata kitu ambacho ni mali yake katika Kristo? Kuna kitu hakipo sawa. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Biblia inasema tayari ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Inapatikana kwenye Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Mungu tayari amefanya kila alichohitaji kufanya kuhusu wokovu, kuhusu afya na ufanisi wa kila mwanamume, mwanamke, mvulana na msichana juu ya uso wa dunia. Sasa anataka kila mtu aishi katika baraka na kufurahia urithi wao. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Je, unaweza kuona sasa kwamba hakuna haja ya wewe kutaabika maishani? Umeletwa katika maisha ya baraka lukuki. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana ambaye kila siku hutujaza manufaa. Hii inapatikana kwenye Zaburi sura ya 68 mstari wa 19, tafasiri ya King James Version. Na Zaburi sura ya 18 mstari wa 19 ndipo mahali pa heshima, mahali mali na utukufu mkuu, nafasi yako ya urithi katika Kristo, ambapo unasitawi na mahitaji yako yote yanatimizwa. Urithi tayari ni wako. Kwa hiyo amka na ufurahie kile ambacho ni chako katika Kristo. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, mpendwa Baba, ninafurahia utajiri usiohesabika ambao ni wangu kupitia Bwana Yesu Kristo. Leo ninakiri imani yangu katika neno lako na kutembea katika utimilifu wa urithi usioharibika nilionao ndani yake. Ninafanya kazi kutoka mahali pa baraka na utele katika Kristo, mahali pa heshima, mali na utukufu mkuu, ambapo mahitaji yangu yote yanatimizwa katika mfumo wako wa usambazaji. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Ninakualika mfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sasa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Efeso sura ya kwanza mstari wa 11, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12, Waebrania sura ya 9 mstari wa 15 na waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika Katika hard copy. Tuna hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna hard copy kwa ajili ya vijana na tuna hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.